Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, si ndio? Kwa ni dini ya amani, na ndiyo neno la kwanza ambalo unapokabiliana na mwenzako unalianza kwa hilo. Haya ndugu zangu Waislamu, maneno haya tunayatoa wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, anasema ya ayuha alladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, enyi mlioamini msiingie nyumba ambazo sio nyumba zenu hadi kwanza mtulie, mpige hodi, mbishe hodi, mnani, muombe ruhusa, kisha watusallimu ala ahliha, baada ya kuamkia watu wake kuambia nini? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na akasema vile vile subhanahu wa ta'ala, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Sallu ala Muhammad. Na mtapoingia katika nyumba, fasallimu ala anfusikum, zisalimieni nafsi zenu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, tahiyatan min indillahi. Uamkiaji huo unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena uliobarikiwa mwema. Na akasema subhanahu wa ta'ala, wa idha huyitum bitahiyya, na mnapoamkiwa kwa namna fulani, muamkio fulani, fahayu bi ahsana minha au rudduha, basi itikieni, rudisheni salam kama vile mlivyoamkiwa, au iliyo bora kuliko namna aliyekuamkia mwenzako. Anapokuambia assalamu alaik, akatosheka na hilo, mwambie wa alaika assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mashallah.
Hamjambo wazima?
Jambo Sheikh, jambo mashallah
Salama?
Alhamdulillah wazima.
wazima, mashallah wazima.
Jambo, mambo zaidi.
Alhamdulillah khair. Nyinyi wazima? Na nyumbani
Salama alhamdulillah
Alhamdulillah,
watoto wenu?
Sheikh, salama kabisa.
tunashukuru kabisa.
Sawa kabisa mashallah.
Vipi habari za nyumbani?
Matembezi?
Salama kabisa, watoto wa jambo.
Mnatembea tembea kidogo? Wote wazima alhamdulillah. Ya marhaba.
Alhamdulillah. Inshallah.
Hivi ndio inatakiwa Waislamu tuamkiane bana. Mtume
Mashallah, ndivyo kabisa.
Ni muhimu sana, muhimu sana.
ametuhusia ndio, nidhamu ndio.
Naam, naam.
Watu wengi sana hawajui vitu hivi na
Ama
Ni kweli kabisa.
wengine wanajua lakini kibri na dharau.
Naam.
Kukutana tu, unajua Muislamu muoneshe uso mkunjufu.
Na kuna baadhi kwanza labda ni kama taasub, yani unadharau ndio atatoa sijui hivi.
Ndio labda labda wale watu wengine wanachagua rangi, huyu nimuitikie au nisimuitikie.
Eh? Naam, naam.
Kweli kweli.
Aidha bosi sijui nani kama
Mambo taki sio dini. Mwenyezi Mungu anasema wal asr innal insana lafi khusr
la fi khusr
Illa
illa alladhina
illa alladhina amanu wa
alladhina amanu wa
amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw.
amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Ndio kuhusiana hivyo ndugu za Waislamu inshallah taala.
Mashallah.
alhamdulillah.
Allah.
Mwenyezi Mungu ajalie katika hao inshallah amin.
Amin ya Rabb. Amin.
Inshallah.
Mzee, asanteni.
Aywa.
Akwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mjibu kwa bashasha. Ona uso wake wakati amekuamkia namna gani. Leta ile bashasha, kunjua uso wako kuliko vile alivyokuamkia yeye. Kwa sababu leo tunamtia ndugu zangu Waislamu, tunachagua sisi Waislamu nani wa kumuitikia na nani hatumuitikii. Ina maana unachambua chambua watu, nani huyu hadi mimi nimuitikie,
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah. Sheikh, mashallah.
Abu, mzima lakini.
Sawa bana. Salam.
طيب mambo leta habari fresh akili salama.
Mashallah. Safi kabisa. Sawa bana. Mashallah, Sheikh naona kabisa safi Sheikh bwana.
Ewe alhamdulillah neema bwana neema fanya nini wewe mzima lakini watoto salama kabisa.
Mashallah. Nyumbani wazima bwana. Safi kabisa, safi alhamdulillah mashallah. Wote safi kabisa. Sawa kabisa mashallah.
Nasikia binti anaolewa wiki ijayo Ala bana hata basi atakuniambia bana.
Inshallah labda kesho kutwa tu. Karibu Sheikh bwana, karibu sana Sheikh. Mashallah, karibu bwana, karibu kabisa.
Alhamdulillah alhamdulillah Mwenyezi Mungu abarikie iwe ndoa ya kheri inshallah.
Kila kitu safi mashallah. Allahumma amin ya akhi. Mashallah, Allahumma amin mashallah.
Alhamdulillah.
Masafi mashallah.
Washaona sasa
Allah akbar. Sheikh mashallah. Allah akbar.
labda kwa sababu ya rangi yako au mali zako au kabila yako, huyu kabila nyingine, mimi kabila hivi. Kwa hiyo unakuta mtu saa zingine anaamkiwa na anaamkiwa tena na tena, lakini jibu lake ni kama vile mdomo wake umefungwa na super glue. Unajua super glue hapa? Gundi. Kwa sababu yake amkiwa asalamu alaykum. Ala, shekhi, hivi ndio kuitikia salamu huko? Mwenyezi Mungu anakwambia angalau irudishe kama ilivyokuja. Amekwambia assalamu alayka, mwambie assalamu alayka, angalau hiyo. Lakini Muislam alikuwa anaupenda Uislam, anataka thawabu, atamjibu vizuri kuliko vile alivyoamkiwa. Atapoambiwa assalamu alaykum, anasema wa alayka assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na salam ni katika mambo ya mwanzo kabisa ambayo yanajenga mapenzi baina ya Waislamu. Ndio maana katika hadithi, ndugu zangu Waislamu, ameingia mtu katika kikao cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema assalamu alaikum. Mtume akasema ashara. Akaingia wa pili akasema assalamu alaikum wa rahma au wa rahmatullah. Mtume akasema 20. Akaingia mtu wa tatu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akasema 30.
Ina maana gani ndugu zangu Waislamu? Mwenyewe jiamulie unataka thawabu ngapi unapomwamkia mwenzako. Mimi na wewe na huyu na yule wote tuna haja ya thawabu, sio Waislamu? Tuna haja ya thawabu, hatuna? Kwa hiyo wewe mwenyewe angalia, unataka thawabu 10 au 20 au 30, inafuatana namna vile unavyomwamkia mwenzako au namna ya vile unavyomuitikia salamu mwenzako. Kwa kila Muislamu ajue hizi maana ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wa idha huyitum bitahiyya, mkiamkiwa mwamkio wa aina fulani mnaujua, mmeshaujua kwa mkiani, fahayu bi ahsana minha, muitikiani kwa ilo bora kuliko tamu, kuliko ukunjufu wa uso, uzuri wa lafdhi, mletee salamu iliko nzuri kuliko ile, au rudduha, au irudisheni kama ilivyokuwa. Sema inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile katika sura Adh-Dhariyat anasema hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin, je, zimekufikia habari za wageni wa Ibrahim alayhi salam waliokirimiwa? Idh dakhalu alayhi faqalu salama, kumbuka walipoingia kwake, neno la kwanza malaika wanaingia kwa nabii, neno la kwanza wasema nini ndugu zangu Waislamu? Salama. Ina maana gani? Assalamu alayka ya nabii Allah. Qala salam, akawaitika nini? Salam, kama walivyo muamkia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipoulizwa ayul islami khair, Uislamu gani ulio bora ulio na khair ya Rasulullah? Akasema tut'imu at'ama, lisha masikini, lisha wasiokuwa na chakula, wa tuqri'u salam, natoa salam ala man arafta wa man lam ta'rif, mwamkie umjuae na usiyemjua. Nimesema ndugu zangu Waislamu, leo watu wanachagua nani wa kumuitikia, na utamkuta Waislamu katika nchi za Kiislamu, labda hapa kuna mchanganyiko wa zaidi ya dini moja, lakini katika nchi za Kiislamu inasikitisha kwamba leo Waislamu kwa Waislamu wanaamkiana wakiwa wanajuana tu, hadi unafika kumwitikia kumwamkia Muislamu mwenzako kwamba assalamu alaykum, huyu jamaa mbona hivi, ala, si ndugu yangu Muislamu. Yeye anashangaa kwa nini muamkie? Vipi anamkia mimi simjui huyu? Mimi simjui, hanijui, ananiamkia. Kwa sababu sunna imekuwa ni kitu kigeni. Sasa kama nilivyokuambia, harusi ya mtoto ndio Alhamisi ijayo sasa.
Ala.
Maandalizi nini, utakuwa pamoja na sisi au itakuwaje?
Inshallah tutajitahidi kadri itakavyowezekana, tutajitahidi.
Gari la kuchukua harusi na
Gari kuna mahala naweza kuipata.
Ala, wewe utazungumza jamaa eh? Lakini sio kuna mambo rahisi kidogo.
Tutazungumza na jamaa. Na ina lazima kwamba gari ya fahari au
Sio lazima yani iwe kwanza tunataka basi kubwa kuchukua watu 50 kwa sababu kuchukua kutoka nyumbani hadi kwanza wanawake kwa kuchukua, unajua
Yani gari ya watu sio?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Basi
huyu jamaa unamjua? Mbona anatusalimia?
watu wengine basi utawaweza? Kuna watu njaa zinawasumbua basi
Njaa zinawasumbua, njaa zinawasumbua bwana. Basi twende bwana, twende. Wallahi.
tia nuksi tumalize.
Lakini tungejua kwamba Waislamu wote ni wajibu kwao kuamkiana wao kwa wao, tusingekuwa tunachagua nani wa kumwamkia, nani hatumwamkii, nani tumuitikie salamu na nani. Unaingia saa zingine katika salati al-Jumaa, salati Jumaa ambayo ndio Waislamu wamekusanyika kwa wingi, kwa idadi na kusudia, unakuta mtu unawamkia bwana, wa asilimia kubwa ya watu hawakuitikisha, hawakuitikii. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu. Wengine wanakutazama hivi, jamaa, mbona imekuwaje ameniamkia? Kwa hiyo kuna mushkila hapa. Dini yetu inaanza na amani. Kwanza kumwamkia tu mtu kwa neno amani iwe juu yako, assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh, na rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake. Kwanza unamwambia wewe ni mtu gani, ni Muislamu kwanza. La pili kwamba wewe ni mtu wa amani. Kweli sio kweli Waislamu? Mimi ni mtu amani, nimeanza nilipokutana na wewe, nimeanza na neno amani iwe juu yako. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi Abi Umara Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhuma, anna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhusia mambo saba. Tuyasikilize vizuri Waislamu haya mambo, cha muhimu yaanze kuonekana katika maisha yetu. Tupo tayari? Tupo tayari Waislamu? Anasema sallallahu alayhi wasallam kama Mtume ametuhusia kwa mambo saba: biiyadati almaridhi, kumtembelea mgonjwa. Unajua ukimtembelea mgonjwa asubuhi kuna malaika 70,000 wanakuombea maghfira kwa Allah. Zawadi ndogo Waislamu. Hadi jioni, ukimtembelea jioni Wanakuombea maghfira na rehma kwa Allah subhanahu wa ta'ala hadi asubuhi. Kwa hiyo kwanza kuangalia unatembelea wagonjwa wako, wa ittibaa aljanaiz, na kufata janaza. Najua mtu akifata janaza hatta tukaffan hatta tughassal falahu qirat, anapata qirat, jabali kubwa la thawabu. Akihudhuria janaza likakoshwa likakafiniwa hadi mtu wake akazikwa, falahu qiratani, atapata majabali mawili ya thawabu. Wakamuuliza wama alqiratu ya Rasul, asema mithlu jabal Uhud, kama mlima wa Uhud. Nani hataki hizi fadhila ndugu zangu Waislamu? Ukisikia Muislamu amefariki, mtaa wangapi? Barabara ya 27, barabara ya 30, Asiatiki, sijui Kitega, unaweza kwenda huko, fata janaza upate qirati mbili. Qirati moja ni kama mlima wa Uhud thawabu, jabali la thawabu. Tena akasema sallallahu alayhi wasallam, wa tashmitu al-atisi, anapotoa mmoja wako chafya. Chafya mnaisema, mnaita chafya hapa? Basi ukisema mtu akitoa chafya unasema nini? Akisema alhamdulillah, unasema yarhamuka Allah. Hiyo ni katika haki za Muislamu. Wa nasri dhaifi, na kumnusuru dhaifu. Una nguvu ya kuweza kumnusuru, unasema bwana, mimi bwana sitaki, unajua tena maisha nisiingie mashakani. Msaidie ndugu yako dhaifu. Unsur akhaka dhaliman au madhluma, nusuru ndugu yako akiwa amedhulumiwa au amedhulumu. Wakamuuliza Mtume, tunajua kumnusuru akiwa amedhulumiwa, vipi tumnusuru akiwa amedhulumu? Akasema tamna'ahu an dhulmi, umkataze asidhulumu, umkataze asidhulumu. Hiyo utakuwa umemnusuru katika hali ya yeye kudhulumu. Wa auni almadhlumi, na kumsaidia aliyedhulumiwa. Wa ifshai salam. Assalamu alaykum. Ndio mambo mazuri. Assalamu alaykum Waislam. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sawa kabisa. Sasa anasema wa ibrar almuqsim, na unapoapa kiapo umemwambia mtu wallahi leta na msahafu. Na watu wengine yupo tayari, leta na msahafu, wallahi alazim nikopeshe kesho kutwa na kuulisha, haki ya Mungu na msahafu wa Mtume. Lakini sasa kuja kutimiza mtihani, mnaanza kuchengana mtaani. Shehe akikuona hivi anakata hivi, jamani, leo yupo mtaani na hama kabisa mtaa, taonana idi ijayo. Yani anahama kabisa, na hali kwa tayari ameshaapa kwa mkono wake, tena kaapia katika msahafu. Fanasal Allah alafu wal afia. Akasema sallallahu alayhi wasallam vile vile, la tadkhulu janna hatta tu'minu, hamtoingia peponi hadi kwanza muamini, tumuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na malaika wake na vitabu vyake na khairi na siku ya mwisho, na siku ya mwisho na khairi au shari, vyote vinatoka kwa nani? Lakini hapa daima nataka niwaeleweshe kitu kizuri sana Waislamu, kwamba daima khairi inanasibishwa yote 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 kwa nani? Kwa Allah. Shari sababu ni sisi wenyewe, lakini inatoka kwake. Sababu ya shari zinazotupata ni sisi wenyewe tunapomaasi. Kila maasi, ngoja nikueleweshe vizuri kabisa. Unajua maasi, wewe unapokuwa umekaa, eleweni vizuri Waislamu, tapata kujua namna gani tunapata tunaudhika. Namna kwa nini sisi tunaudhika aslan, tunakereka, tunaumwa, tuna nini, kwa nini? Kwa sababu gani? Wewe unapokuwa umekaa hivi, umekaa katika amani kabisa. Kuna milango miwili. Ukiasi tu umefungua mlango wa shari kwa upande wa pili. Shari inakuwa hapa, inakuja na ile maasi hizi hapa zinakwenda hivi, zinakwenda hivi. Ukitubia hupati na chochote, ukitubu kwa Allah kabla havijakutana viwili hivi. Sasa wewe unakuwa labda unafanya maasi, umeshafanya maasi, umeshafunga mlango wewe huyu na balaa liko njiani. Utubu, Mwenyezi Mungu anakupa fursa, hupati punishment au adhabu pale pale. Twende twende, tubu, bado bado. Zikikutana tu kabla ya toba yako, basi utadhurika, utakereka, utafukuzwa. Kwa hiyo shari zote hizi Mwenyezi Mungu atuambia, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir.
Misiba yote ile inayokusibuni inayokupateni sababu yake ni yale mnayachuma kwa mikono yenu wenyewe. Ukijua ubaya wa maasi na ndio sababu ya kukuudhi, utaacha kuasi. Jipe kozi ya wiki moja, jitahidi kaa mbali sana na maasi, uone utaishi raha namna gani. Mwenyezi Mungu mwenyewe katuambia, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabat aydihim ma taraka alaiha min dabba, ingelikuwa Mwenyezi Mungu anawaadhibu watu kwa madhambi yao yote, basi asingebaki kiumbe katika ardhi. Sababu ni nani? Tuseme sisi. Sababu ni nani? Sisi binadamu. Ndio maana Waislamu lazima tuelewe kwamba maasi ni kitu kibaya, unajidhulumu nafsi yako. Kibaya chochote kinachokupata, rudia ile filamu yako ya kabla ya ile baya lililokupata, utakuta umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna au nyingine. Kwa hiyo ma asabakum min musiba, chochote kibaya kinachokupateni, fabima kasabat aydikum, sababu ni yale mnayochuma kwa mikono yenu wenyewe. Unatoka umemrarua mke wako kibao bila sababu, toka nje sasa, wallahi utajuta, na mambo yako haendi sawa kabisa. Laiti hata nisingetoka nyumbani. Kuna kitu umekifanya Mwenyezi Mungu akipendi, lakini ungekaa katika taa. Jaribu Islam, sema inshallah, jaribu, jipe kozi ya wiki, utaona raha yake. Kaa mbali na maasi, uone kuna kibaya kitakuja. Itakuwa Qur'an sio kitabu cha Allah, lakini kitabu cha Allah anakuambia fanya baya, baya linakuijia, asi ubaya unakuja. Sallu ala Muhammad. Sa'al janna, anasema la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu. Mimi nakupendeni, mnanipenda Waislamu? Mimi nakupendeni sana tena, nyie mnanipenda. Sasa wala tu'minu hatta tahabu, haitokamilika imani yenu hadi kwanza mpendane. Usiwe sababu ya mfarakano katika umma, usiwe sababu ya ugomvi baina watu katika umma, wewe usiwe sababu ya hazima kushindwa umma. Unapogombanisha wawili, ina maana huyu mmoja atakuwa na kundi lake, wewe umegombanisha wangapi? Wawili tu, lakini kila mmoja kati ya wawili hao atakuwa na kundi lake. Huyu anamwambia usimsemeshe yule, na huyu anamwambia yule, na huyu ni adui huyu. Kwa hiyo inakuwa wewe cheche zako zinawasha moto. Kama huwezi kuunusuru umma, usiwe sababu ya kushindwa kwake. Sema insha Allah, wala tu'minu hatta tahabu aw la adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Mtume anatuuliza mimi na wewe na yule, anatuuliza je, nikujulisheni jambo ambalo kama nyinyi mtalifanya mtapendana? Mtume anakuulizeni, je, nikujulisheni jambo ambalo nyinyi kama mtalifanya mtapendana? Waislamu mtakulijua? Akasema afshu salama bainakum, amkianeni, toleaneni salamu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa Waislamu tunapata faida gani katika darasa hili la leo? Ni kwamba Uislamu ni dini ya amani na mtume wetu ni mtume wa, katika majina ya Mwenyezi Mungu ni Assalam. Ndio maana nasema baada ya kila sala, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yurja'u salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allahumma, yeye ndio amani, amani, na dini yetu ni dini ya amani. Mtume ni mtume wa amani, ametuamrisha tuishi kwa amani, na Muislamu wajibu kwake na ni haki katika haki za Muislamu mwenzako, unapokutana naye unamjua au haumjui, umtolee nini? Salam. Ili umma wetu una haja kuwarudisha watu katika mapenzi, sivyo? Ndivyo ndugu zangu Waislamu. Sasa unajua mtu ukitaka kuingia pahala fulani lazima utie password. Password ndio uingie labda katika kompyuta au nini, ndio? Sasa Mtume ametupa password ya mapenzi ya umma. Ni ipi ndugu zangu Waislamu? Afshu salama bainakum, toleaneni salamu, amkianeni, unayemjua na usiyemjua. Na labda niongeze kidogo, unajua unapomjua mtu kama yeye ni sio Muislamu, inakutosha umwambie assalam. Assalam inatosha. Na hata kama yeye atakwambia assalamu alaykum, sema wa alaykum, kwa sababu ilikuwa katika enzi ya Mtume, ndugu zangu Waislamu, anakuja Mayahudi wanamwambia Mtume assalamu alayk ya Muhammad. Assam bila lam na alif, sawa? Assam maana kifo juu yako ya Muhammad. Mayahudi hao anasema kifo juu yako, kufa ya Muhammad kama maana yake. Sasa Mtume alikuwa tayari ameshaielewa, akamwambia Bi Aisha, hawa watu wanapokuja Bi Aisha sasa akawa wanapokuja Mayahudi wanasema assalamu alayka ya Muhammad, Bi Aisha anawajibu asema assalamu alaikum wal la'na. Kifo juu yenu na laana za Mwenyezi Mungu, sio kifo tu, kifo na laana za Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume akamwambia bwana, sisi dini bwana, dini ya upole haikubali ile mapole wachukulia ya watu. Kwa hiyo Waislamu, angalia, unapoamkiwa na asiye kwa Muislamu unajibu nini? Wa alaikum, wa alaikum, wa alaikum tu. Assalam kama unamwamkia na kama unamuitikia mwambie wa alaikum, kama unamjua kweli ni, lakini waliobaki wote kama wajua una hakika, angalau tanguliza assalamu alaikum. Sawa Waislamu? Sawa. Na assalamu sio mtindo, ni thawabu. Tumejua kama ni thawabu. Wewe mwenyewe unataka 30 au 20 au 10. Fanya discount shehe unavyotaka. Sisi tunakuwa na ngapi Waislamu? Waislamu haki tunataka 30 au 10? 30 au 10? 30. Kwa hiyo kuanzia leo assalamu, afu usifanye kibri. Faida kubwa, usifanye kibri ya kumchagua nani kumuitikia na nani simuitiki. Huyu boy wangu, huyu mtumishi wangu, yule mudiri. Ndio maana akasema mtu anapita barabarani anamwamkia mtu salamu alaikum, afa kuja kuambia la, unajua yule nani yule? Yule waziri wa fedha yule. Sasa wamezunguruka, amemkuta tena salamu alaikum. Imebadilika lugha.
Vipi?
Safi kabisa.
Wazima.
Safi kabisa.
Zatokea jana bwana. Mambo zaidi.
Nashukuru.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Nani huyu? Mbona mheshimu hivi?
Ewa, unamjua? Unamjua?
Nani atakuwa nani? Atakuwa nani? Atakuwa nani?
Acha.
Hata akiwa nani?
Acha bwana. Hela za nchi hii ziko chini yake.
Wallahi.
Waziri wa pesa huyo.
I say.
Ah, acha masahara wewe.
Wallahi.
Ah. Tena juzi Juzi hii bajeti imetangazwa hii.
Kosa gani mlifanya mimi?
Yeye ndo aliosaini ile bajeti yote ya serikali. Acha.
Kosa gani mlifanya mimi jamani? Sijui itakuwa aisha. Alaikum salam, alaikum salam. Jambo jambo. Hali yako? Habari za hapa? Salama kabisa.
Salam salam salam.
Samahani sana. Labda tumekukosea.
Hamna tabu, hamna tabu, hamna tabu.
Sio labda umefanya umechukua kitu chochote moyoni.
Hamna tabu, hamna tabu.
Bwana. Wallahi. Moyo msafi kabisa.
Safi kabisa, hamna tabu bwana.
Tukusafishie viatu.
Hamna tabu, hamna sisi sawa sawa.
Kofia imekaa sawa. Hauna nguo za kufua.
Sawa. Hamna tabu, hamna tabu.
Alhamdulillah, asante asante asante. Samahani Samahani. Bwana wewe unaniambia bwana.
Si mwenyewe unaanza kuropoka mapema.
Basi waziri mzima anapita bwana kwa hivi.
Wewe unaanza kusema vitu mapema, uliza au kwanza onesha hali nzuri.
Sasa lakini naona mambo yamekuwa mazuri kidogo.
Kuna wakati unaweza usimjue mtu. Alhamdulillah, kidogo afadhali.
Nimeyatengeneza. Ameridhika.
Kidogo afadhali.
Alhamdulillah.
Basi bwana,
Mtasalia wapi leo sala ya dhuhuri?
ni kule kule mjini.
Ala.
Mjini tu.
Bwenzi.
Kitoka tu kazini nitapita zangu mjini.
Kwa sababu amejua ni waziri wa nini? Waziri wa fedha. Labda atampatia nini kibarua, atampatia kazi. Lakini mwanzo asalamu alaykum. Sasa kashtuliwa sasa. Unamjua ni nani yule? Sasa sisi Waislamu wote wana thamani kwetu. Kweli sio kweli Waislamu? Hatuna tofauti, labda huyu Mwarabu, yule Mwafrika, huyu, sisi wote inna hadhihi ummatukum umma wahida. Kwa hiyo Waislamu, haya ndio naweza kusema katika darasa leo. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awe ameibarikia hii safari yangu. Semeni amin Waislamu. Hiyo sababu tuwe tumeelimika kidogo angalau katika mambo ya dini, na atukusanye tena na tena. Mimi nimependa sana nchi ya Burundi, na niliokaa nao nafikiri wamehisi jambo hili. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku fulani nije kuishi hapa kabisa. Semeni amin. Au mnitaki? Mtanipa passport. Nataka kila Jumapili nifanye sport. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atukusanye katika kheri daima inshallah taala. Kama tumekoseana tusameheane. Naomba sasa hivi tumalize labda darasa letu kwa mkono kwa mkono. Mnasemaje Waislamu? Tushikane basi mkono kwa mkono. Hiyo ya kuagia hiyo. Mimi nimshamshia Sheikh Salum hapo na ndugu hapa. Haya wote pamoja. Labda mshike kwa karibu yake yalla. Jazakumullah khair. Kuna wengine mtungi bana. Wawili peke yenu kule. Unajua ikiwa katika zizi la ng'ombe simba anafuata nani?
Msheni.
Aliyekuwa peke yake au simba akiona mbuzi zile anafuata wale wengi au kile kimekaa peke yake? Basi haya waliokuwa peke yao tu huko. Maana shetani siwapate. Innamal mu'minuna ikhwa. Tena Waislamu siniaibishe. Innamal mu'minuna ikhwa. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Hatuna tofauti baina ya Mwarabu na Mwafrika, mzungu na Mfipa.
Unajua Mfipa kule kwetu Sumbawanga kule. Hakuna tofauti baina yetu, haitutofautishi madhehebu. Kwanza ni Uislamu mbele, ni Uislamu mbele. Tuseme sio madhehebu ndiyo zitatuingiza peponi, ni kufata Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad. Kweli sio kweli Waislamu? Kweli sio? Aya, mkono kwa mkono hadi peponi, mkono kwa mkono hadi peponi, yadan biyadin hatta aljanna. Allahumma amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون، وصل على محمد كما تحب وترضى، وبعد الرضا صل عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم بارك لنا فيما سمعناه، واجعله سببا في هدايتي وهداية كثيرا منا وتثبيت كثيرا منا على الحق، يا هادي الذين آمنوا إلى سواء السبيل. اللهم إننا لا نهدي من نحب وإنك تهدي من تحب، فاهدي بنا من نحب ومن تحب يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمورنا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا وثبت أقدامنا، وانصرنا على من ظلمنا وعادانا، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم المشركين، وانصرنا على القوم المنافقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
فؤادي بليل السكون، بدمع العيون براجع الصدى. لك الحمد إني حزين حزين، وجرحي يلون درب المدى، ولولا الهدى ربنا واليقين لضاعت زهور الجراح سدى. جراحي وماذا تكون الجراح، أليست جراحي هدايا القدر؟ أليست جراحي هدايا القدر؟ إذا ما ارتضيت يطير الجناح، يكحل بالنور عين القمر. لك الحمد في الليل حتى الصباح، لك الحمد في الصبح حتى السحر، لك الحمد في الصبح حتى السحر. جراحي وما لي جراح سوى ذنوبي، فكيف أداوي الذنوب؟ ذنوبي فكيف أداوي الذنوب؟ ذنوبي فكيف أداوي